Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, na kuletea makala inayomhusu gwiji wa soka ambaye anaendelea kufanya vyema kabisa kwenye kombe la dunia na ameisaidia timu yake kuingia katika hatua ya 16 bora, na si mwingine ni Lionel Pulga Messi. Na kwa nini Messi ni kiongozi wa kweli huko Argentina? Nyote mmeona, hatuhitaji kuzungumza sana wasiwasi aliyokuwa nao Lionel Messi na timu yake kwenye mechi nyingi za kuelekea hatua ya 16 bora. Kulikuwa na shinikizo baada ya mechi ya Saudi Arabia kupoteza, lakini ungekuwa mwisho mbaya na mchungu kuona Argentina anashindwa kuingia kwenye hatua ya makundi, na sasa yupo kwenye hatua ya makundi. Mambo ni mengi, lakini mambo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuendelea na hatua nyingine, lakini mambo yanaweza kuwa na sura mpya. Nimeshuhudia safari ya mwanzo ya Messi na Argentina na ninatumaini sana kwamba anaweza kuimaliza kwa kuibeba kombe hili la dunia. Tangu mara ya kwanza nilipomwona akigusa mpira kwenye mazoezi ya kwanza yaliyofanyika pamoja na timu ya vijana chini ya miaka 20, nilijua atakuwa mchezaji wa kipekee sana. Bila shaka tumewahi kusikia kuhusu Messi akiwa Barcelona kabla ya kukutana naye, lakini hiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kuichezea Argentina. Hakusema mengi wakati huo, lakini tulimkaribisha kwa uchangamfu katika timu na haraka tukagundua jinsi alivyokuwa mzuri. Wamiliki wa timu ya Argentina wanajaribu kueleza hayo. Alikuwa vema kwenye kombe la dunia la vijana chini ya umri wa miaka 20 mwaka 2005 nchini Uholanzi alipokuwa na umri wa miaka 17 tu. Alikuwa nahodha wa Argentina na alishinda mashindano yale pamoja. Ukweli tulishinda, lakini walishinda, lakini ilikuwa ni zaidi ya jitihada zake. Wanajisikia wachezaji wenzake kuwa wenye bahati sana kuwa sehemu ya kizazi chake, kufurahia na kutazama na kucheza pamoja naye na kushiriki nyakati nyingi nzuri na yeye kama mchezaji mwenzao wa timu ya taifa na kama rafiki. Najua namna alivyojitolea kwa nyakati ngumu ambazo amepitia. Usisahau kwamba alikuwa na umri wa miaka 13 tu alipohamia Uhispania. Messi ana jukumu zito la kushinda kombe la dunia. Huko nyumbani kuna mapenzi mengi kwa Messi, lakini si mara zote imekuwa hivi. Baada ya kupoteza fainali ya kombe la dunia 2014, lakini wamepoteza nyingine za Copa America mwaka 2015 na 2016. Huko Argentina hiyo haitoshi kwa baadhi ya watu na kwa sehemu ya vyombo vyetu vya habari, kufika fainali tu hakukubaliki. Kulikuwa na ukosoaji mwingi dhidi ya Messi kwa sababu hatukuwa tumeshinda kila kitu kama alivyokuwa akifanya akiwa Barcelona wakati huo. Lakini amekata tamaa baada ya hapo na kuchukua mapumziko ya kuichezea timu ya taifa ili kujiongezea nguvu, lakini aligundua haraka namna alivyokuwa muhimu kwenye timu ya taifa. Lakini Messi ameshinda kila kitu katika soka la ngazi ya club, lakini alikuwa na hamu ya kurudi na kutusaidia kushinda kitu pia Argentina. Kwa hivyo ilikuwa jambo kubwa la kufurahisha kumuona akishinda taji lake kubwa la kwanza katika kiwango cha kimataifa kwenye Copa America mwaka jana. Tulishinda kwa kuifunga Brazil, lakini katika uwanja wa Maracana ambao ilikuwa kitu cha pekee sana, na nilipenda jinsi mtu alimkimbilia Messi kwenye filimbi ya mwisho ili kumkumbatia. Ushindi huo uliondoa presha kidogo kwake na kuwazuia watu kumsema kwamba hakujitoa kwa ajili yetu, yani kwa ajili ya timu ya taifa ya Argentina kama alivyoichezea klabu ya Barcelona. Lakini bado watu wanatarajia mengi kutoka kwake kwenye kombe la dunia ili ashinde kombe hilo la dunia. Nini unakiona kimebadilika katika kombe la dunia la mwaka 2018? Nilikuwa mchambuzi wa BBC. Haya anasema mwandishi wa BBC nchini Urusi, na hata kwa mbali niliweza kumuona Messi akionekana kuwa na msongo wa mawazo, jambo ambalo lilikuwa la wasiwasi sana. Kikosi hakikuwa mahali pazuri na tulitolewa mapema sana. Ilikuwa tofauti kabisa mnamo 2014 nilipokuwa naye katika kikosi cha Argentina kilichofika fainali huko Brazil. Alikuwa akiongoza timu na alikuwa akiipenda.
Kabla ya michuano ya mwaka huu kuanza, nilimsikia Lionel Messi akisema kuna mfanano kati ya hisia alizokuwa nazo wakati huo na mazingira ya kikosi kwa sasa. Hiyo ni ishara nzuri sana, na kwa sababu inamaanisha kuna umoja na pia kwamba anafurahi. Wakati Messi anazungumza, kila mtu anasikiliza. Ilikuwa vivyo hivyo mnamo mwaka 2014, lakini kila wakati alikuwa kimya na hakusema mengi wakati huo. Alikuwa nahodha wetu, lakini Javier Mascherano alichukua nafasi hiyo badala yake kwa sababu ya uzoefu wake na tabia yake. Yeye ndiye alikuwa akiongea sana kwenye chumba cha kubadilishia nguo akitutayarisha kabla ya mchezo. Sasa ni Messi mwenyewe anayefanya hivyo, sio tu kwa mchezaji bora, ni kiongozi wa kweli wa timu. Hata meneja Lionel Scaloni amesema hivyo mara nyingi, na atakuwa akiwasaidia katika mwanzo huu mgumu. Kwa njia hiyo pia, sio tu kwa kufunga mabao na uongozi pia. Ni jambo zuri, imekuwa safari ndefu kwake hadi mwaka huu. Bila shaka kila mtu anaweza kubadilika nje ya uwanja na kujifunza mambo tofauti. Messi sasa mwenye umri wa miaka 35 amekomaa zaidi na ana uzoefu zaidi na ni mtu wa familia, lakini bado ni mwanasoka wa ajabu kuwahi tokea duniani. Ikiwa atashinda kombe hili la dunia, ni basi atastaafu mara moja, na kwa sababu atakuwa amepata kila linalowezekana. Hakutakuwa na chochote kitakachobaki yeye kushinda. Pablo Zabaleta alikuwa akizungumza na Chris Bevan huko Doha, Qatar, na akatupa hayo.